Shikamoo. Lakini na mimi wa kunipa shikamoo hawapo. Nina imani wapo, japokuwa wanajificha ficha, lakini wapo. Ya, labda niseme mimi kwa majina naitwa Labani, niwaandikie kwa sababu jina langu sio rahisi sana, unaweza ukashindwa kutamka, ila niwaandikie jina langu. Mimi naitwa, panaonekana vizuri ehe, ili kesho usije ukashindwa, alafu mtaniambia maana yake baadaye kama shehe alivyosema kama maziwa, ila hii ya pili hii sijui hiyo ya pili hiyo mtaniambia kama ni tusi basi msiseme hapa, mtanisaidia baadaye, si ndio? Sawa, bosi wangu ashasema namba yake ya simu, lakini mimi namba yangu ya simu pia hii hapa. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Ya, labda kwa sababu muda umeenda, lakini tutaanza leo masomo yetu kama ambavyo tumepanga, na nafikiri kiongozi wetu ametufungulia rasmi. Sasa baada ya kuzindua rasmi, kiongozi akishazindua, mimi mdogo siwezi kuongea mambo mengine haya aliyozungumza, lakini tutaendelea kujifunza. Ila tu niwakumbushe kwamba kwa vile aliyowaambia, unapokuwa unaandika namba zile kwamba ambavyo amewasaidia, hakikisha kwamba unaweka namba ya gari, si ndio hivyo kiongozi? Lazima uweke namba ya gari. Usipoweka namba ya gari, manake haitaeleweka. Kwa siku ya leo tutaanza na somo ambalo linatuelekeza juu ya, tutaanza na udereva wa kujihami. Na kwa nini naanza na somo hili? Ni kwa sababu mzee wetu pale alikuwa anaeleza jinsi alivyopata ajali. Sasa kwa sababu alipata ajali, nadhani hili ni somo ambalo ni muhimu sana kwetu. Ni vyema tuweze kujifunza juu ya udereva wa kujihami ili tujue namna ya kuweza kujihami tunapokuwa barabarani. Aidha unatembea kwa mguu au unaendesha gari au una baiskeli au una usafiri wa aina yoyote, mkokoteni, lazima tujue namna ya kujihami tunapokuwa barabarani. Kwa hiyo ni somo ambalo ni muhimu sana na linatufundisha kujua ni staili gani ambayo tumetumia kuweza kujua gari au kutumia barabara. Maswali mengine ambayo mlikuwa mnamuuliza kiongozi wangu hapa, yote yako ndani ya masomo. Kwa hiyo nina imani kwamba usikose kwenye masomo haya, tutajifunza vizuri, isipokuwa tutajifunza kufuatana na utaratibu. Lakini leo ninaomba nizungumze na nyinyi, maana najua hawa ni madereva tayari, si ndio? Lakini hata kama bado sio dereva, tunajua ni dereva mtarajiwa. Kwa hiyo vyema tu uweze kunisikiliza vizuri, alafu uweze kunote, andika kila ambacho unaona kwamba kinakufaa, kitakusaidia katika maisha yako. Lakini niwakumbushe tu na kuwasisitiza, vitabu vile ni muhimu sana kwa maisha yako ya sasa na ya baadaye. Ili uondokane na udereva kengi ambayo tulikuwa tunazungumza hapa, ni lazima usome, ni lazima ujue sheria, ni lazima ujue alama na michoro za barabara. Sasa utazijuaje? Kwa kusoma. Tutafundishana hapa, lakini huwezi kuweka zote kichwani kwa karibu kwa wakati mmoja. Kama tumemaliza kusoma, tumejifunza, ukirudi nyumbani unapitia kama notes inakusaidia. Sawa sawa, ndugu zangu, asanteni sana. Basi leo tutaanza na udereva wa kujihami ambayo nitaanza kuchambua na tutakuwa tunachambua wote kwa pamoja. Natamani wote tuwe walimu kwa kusikiliza vizuri, ili tuweze kuona falsafa fupi ya udereva. Falsafa ya udereva. Tunaona kwamba sisi kama madereva, kila mmoja nikiuliza hapa tulipo, kila mmoja atanieleza jinsi ambavyo amejifunza gari. Leo nikimuuliza mzee, ulijifunzia gari wapi? Anaweza akanieleza, lakini itakuwa ni tofauti na mama pale. Lakini nikiuliza kule kaka, atanipa maelezo tofauti. Kwa hiyo kila mmoja amejifunza gari kwa staili yake mwenyewe anavyojua. Lakini wote tunapokutana leo humu ndani, wote tumekutana ni kama madereva, ni timu moja, bila mmoja kujua kwamba huyu alijifunza kwa staili gani na huyu amejifunza kwa staili ipi. Sasa mwingine yawezekana alikuwa anaosha gari tu kila siku. Mzee ukimwachia gari pale nyumbani, osha gari, ukitoka kidogo ufungue, ameuona pale, anamaliza kuosha, anakuangalia ulikuwa unaendeshaje, na yeye anatamani sasa anawasha gari, anaisogeza pembeni ili aipaki pembeni tofauti na pale alipooshea, aendelee kukausha. Wewe unapokuja unakuta gari imehamishwa, Unajiuliza nani amehamisha? Na inawezekana ukamuuliza hata akakudanganya. Bwana alihamisha kaka, ndiye alitoa pale akaisogeza hapa. Kumbe alihamisha yeye mwenyewe. Amejifunzia wapi? Hujui. Yawezekana wakati umempakia ndani ya gari anakuchungulia unapoendesha, akajifunzia hapo. Lakini mwingine naye alifundishwa na babu. Tukienda huko mashambani wakati tunaenda kulima, babu alikuwa ananielekeza, ananiambia namna ninavyotakiwa kuendesha gari. Kwa hiyo falsafa ya udereva inatoa mwanga na picha kwa madereva wote, jinsi ambavyo kila mmoja amejifunza kwa staili yake. Sasa tunapoingia hapo wote tunahitaji kuachana na ile falsafa jinsi ambavyo kila mmoja alijifunza peke yake. Sasa tunarudi kwenye mstari kwamba huku yawezekana tulikosea, tukajikuta wote ni madereva bila kupata taratibu. Sasa tunahitaji kuingia kwenye mfumo mmoja ili tuwe na taratibu ambazo zinaendana kwa kufuata sheria za usalama barabarani. Tuko pamoja eh? Ya. Sasa kwa namna hiyo nasema hivi, madereva wengi wamefanya kazi hii iwe ngumu kwenye falsafa fupi ya udereva. Sasa dereva kama ni mtu ambaye anajali kazi yake, ni lazima utapata kigezo hivyo ambavyo tunasema. Sasa kwa hiyo madereva wamefanya kazi hii iwe ngumu na kurudisha nyuma haki yake, ama kwa kutokujali, kutoelewa au kwa kujiona. Tabia mbalimbali, kila mmoja ana tabia yake. Sasa tunarudi barabarani sasa ili tujifunze kwamba tabia hizi tulizo nazo inawezekana zilitokana na style ambayo tulijifunza. Kila mtu alivyojifunza. Inawezekana wakati unafundishwa, labda aliyekuwa anakufundisha alikuwa na style yake, ile alikuwa mkorofi sana au alikuwa mpole sana, kwa hiyo alikufundisha kwa style alivyokuwa anajua. Lakini inawezekana wakati alikuwa anakufundisha na yeye alikuwa dereva kenge. Sasa tabia ya kenge huwa tunaijua? Hatujui. Sisi tunaoishi kule ukanda wa ziwa tunajua kenge, hata huku mimi nafikiri wao, kwa sababu sehemu ya vito pia wao wanajua kenge. Tabia ya kenge bwana, kenge huwa hasikii. Maanake tusije tukawa tunaongea tu dereva kenge alafu hamjui. Sawa? Kenge huwa hasikii mara nyingi. Sio mara nyingi, ndio ndivyo alivyo, hasikii. Kwa hiyo anapokuwa anatembea, manake anaangalia mpaka aone, akiona ndiye anajua kwamba hapa kuna hatari au kuna usalama. Sawa. Sasa endapo atakuwa anatembea akafika mahali akashtuka kwamba kuna kitu, akili yake ikasense kwamba inawezekana kuna kitu, anataka kuona, ajue kile kitu ambacho amekihisi kiko sehemu gani. Sasa wakati anaendelea kuangalia, anageuka, anashtuka kwamba huko nyuma yake, huwa anakurupuka na spidi yake inakuwa ni hatari, maana anatafuta kujiana. Lakini ukitaka kuona tabia ya kenge pia alivyo ajabu, kenge wakati mvua inapokuwa inanyesha akiwa huko nchi kavu, huwa matone yale ya mvua yanadondoka yanampa shida, anakimbia spidi kali sana, anaenda kwenye maji. Hivi anakuwa amepona mzee au ndiye ameenda kuoga vizuri?
Ndio ameenda kuoga.
Ndiye anaenda kuoga vizuri. Lakini yeye anaona kwamba amesema, anaenda kufanya nini? Kujificha. Sasa hii ndio tabia ambayo tunaizungumza kwamba madereva kenge ni wale ambao wako kama huyu kenge jinsi alivyo, akifundishwa anaondoka ghafla. Ndio maana tunasikia kama hivi hapa tuko eneo la makazi ya watu, lakini tupo pia sehemu ambapo inatakiwa mtu apite kwa unyenyekevu, si ndio? Kwa sababu inawezekana watu wanaendelea na ibada huko, si ndio? Sasa ukiwa kwenye swala hapo haitakiwi kelele kelele. Lazima ujue mazingira, wewe kama dereva unaenda kupita mazingira yapi. Hivi unaweza ukaona ajabu mzee akifika mtu hapo hapo akasimama hapo akaanza kubonyeza honi ile kwa nguvu, na huko anawaona mtu humu ndani. Unasemaje, huyu dereva bora? Sasa hao tunasema ni madereva kenge. Na zile tabia zote alizokuwa anazungumza kiongozi wangu hapa wakati ule, kama ni dereva.